Mtazamaji wa J&R Mtita TV, karibu hapa na leo nakuletea bonge ya interview. Niko na afisa habari wa zamani kidogo ambaye hajapita muda mrefu, Hassan Bumbuli, Yanga Afrika pale, na baada ya kumaliza shughuli zake za Yanga Afrika alinyamaza kimya na alikaa zake pembeni. Leo maiki ya J&R Mtita TV imepata bahati ya kukutana naye. Tutaka tukuzungumze mawili matatu tu kuhusiana na mpira wetu, bado kaa zake pembeni, anaona nini? Na bahati nzuri jana katika ile mtihani mgumu katika michuano ya kimataifa kombe la shirikisho nchini Tunisia, Yanga Afrika imeenda kushangaza walimwengu wote wa soka kupindua matokeo kule, na hivi sasa tunavyozungumza Yanga Afrika imetinga hatua ya makundi katika michuano hiyo ya kombe la shirikisho. Huyu hapa Hassan Bumbuli. Kaka, mambo vipi?
Sema mambo safi.
Kwema?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwema.
Wengi wanajiuliza Bumbuli yuko wapi? Bumbuli yuko wapi?
Si hapo umenikuta?
Ndio.
Niko hapa.
Ni kweli kabisa.
Yeah.
Maisha vipi baada ya kutoka ndani ya Yanga?
Maisha yangu yanabaki kuwa yangu. Unajua maisha ya Yanga yalikuwa ya Yanga ya kuonekana kwenye media ya nini. Lakini maisha yangu mimi huwa napenda yabaki kuwa ya siri yangu. Siwezi kumwambia maisha yangu yanafanya hapa. Na wakaribisha tu Kibiti na lima siku hizi.
Umeamua kulima.
So nimeamua, nimekuzwa katika kilimo na kilimo ndo uti wa mgongo wa taifa. Kwa hiyo nimekuzwa katika kilimo. Baba yangu alikuwa mkulima na fundi wa baiskeli. Kwa hiyo sisi tumekuwa katika kulima tukiamini kwamba ukilima mazao fulani ukiuza unapata pesa, pesa hiyo unaikwenda kununua chumvi, unanunua nguo, unafanya nini, unafanya nini. Kwa hiyo nimekuzwa katika kilimo, kilimo ambacho kilitoa pesa ya mimi kusoma na nikawa mwandishi wa habari. Kwa hiyo kilimo ndio uti wa mgongo.
Nchini Tunisia, tukianzia hapa pale nchini Tunisia, timu yako Yanga Afrika imefanya kitu kikubwa kabisa. Lakini nimepitia kwenye ukurasa wako wa Instagram baada ya yale matokeo ulimsifia sana kiungo wa Bakari Sure Boy. Na kwa nini uliamua kumsifia Sure Boy na si mchezaji mwingine wakati tumeona wachezaji kama karibia timu nzima iliperform? Kwa nini ulichagua Sure Boy?
Kwanza umepitia mwishoni ule ukurasa, ungepitia mwanzoni kabisa ungenianza kuniambia. Niliposti baada ya matokeo ya sare ya bila kwa bila kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, nikasema tumehuzunika. Na tulihuzunika kwa sababu wanayanga wote tulikuwa disappointed. Hakuna mwanayanga aliyefurahia yale matokeo. Na yale matokeo tulihuzunika zaidi kwa sababu tumeshindwa kutumia uwanja wetu wa nyumbani kupata matokeo. Na ndio imekuwa kilio chetu sisi Yanga Afrika muda mrefu sana. Uwanja wa Benjamin Mkapa ni mgumu kwetu sisi kupata matokeo. Kumbuka kombe hili hili la shirikisho tulipokuwa hatua ya makundi, ni uwanja ule ule wa Benjamin Mkapa ulitunyima matokeo kwenye timu tatu almost mbili zilizokuja hapo kucheza. Kwa uwanja wa Benjamin Mkapa umekuwa sio rafiki kwa muda mrefu, kiasi kwamba hata sisi tulipoingia madarakani mwaka 2019, yani kwa maana ya uongozi wa Dr. Mshindo Msolla ambao na sisi tuliingia nao, hatukuwa na matokeo mazuri. Tulitoa sare mechi na Zesco, tulitoa sare mechi na Township Rollers hapa hapa Benjamin Mkapa, licha ya kwamba tulienda kuwafunga Township Rollers kule. Matokeo yale yakatufanya kila mtu anakuja na la kwake. Uwanja wa Benjamin Mkapa umeshakuwa hivi, sio rafiki kwetu. Kwa hiyo uongozi wa Dr. Msolla ukaamua kuhamisha mechi moja ya kimataifa dhidi ya Pyramid kama hii ya mtoano wa kombe la shirikisho, tukaipeleka jijini Mwanza kwa sababu ya hayo mazingira ya kuona kwamba uwanja wa Benjamin Mkapa sio rafiki sana kwetu sisi kupata matokeo. Kwa hiyo pale nika tweet, nika post kwamba tumehuzunishwa, na huzuni yetu ilitokana zaidi na nini? Kwamba Simba wanatucheka, wao wana rekodi nzuri, kwa Mkapa hatoki mtu, na kweli huwa wanampiga mtu pale na nini. Kwa sisi tunakuwa wanyonge kulingana na hayo maneno yao. Nikasema tumehuzunika. Lakini jana asubuhi kabla ya mechi nika post kwamba bao moja linaweza ku make difference, kwamba linaweza kushangaza na inawezekana sisi kupata bao moja ambalo linaweza likabadili kila kitu, likabadili tambo za wanani kuwa unyonge wao za wapinzani wetu, ikabadili mitazamo yetu ile ya kusemana, kushambuliana kwenye media sisi wanayanga kwa wanayanga, ikawa baadaye ni kupongezana. Jambo bao moja hilo linaweza likabadili matokeo likatupeleka kwenye hatua ya makundi. Na Nilisema inawezekana. Nilisema inawezekana kwa maana gani? Niliamini kwenye kikosi cha Yanga cha sasa, wachezaji wakiamua, goli moja linapatikana kule Tunisia, linapatikana. Lakini pia nilikuwa na trend ya timu zetu tunapocheza na kutoka kwenye nchi za Kiarabu, Yanga. Misri tulikuwa hatupati magoli. Sasa hivi Misri tulikuwa tukienda tunaogopa, tunapata magoli. Yaani tunapata magoli, tunafungana na Al Ahly na nani, kule tunapata magoli. Tunisia tulikuwa tumecheza kwa interval kubwa, lakini hatukuwahi kufungwa magoli mengi Tunisia. Yaani tukifungwa sasa, yani magoli mengi ilikuwa mwaka almost miaka 10 na kitu imepita, mwaka 2007 ndio tulifunga magoli matatu. Baada ya pale wamekuwa tufunga goli moja tena kwa ngama sana. Umeona? Lakini nikaamini kwamba kwa wachezaji tulionao, kikosi tulichonacho, tunaweza kupata goli moja ambalo litabadili kila kitu kwenye mfumo. Kwa hiyo baada ya pale nilipost kwamba goli moja limepatikana na imewezekana. Halafu nikaangalia ule mchezo, niliuangalia kwa makini sana. Kitu gani kilichokuwa kili make difference kwenye mchezo mzima? Nikagundua kwamba Sure Boy alibadili mambo mengi sana kwenye ule mchezo. Tukishambulia, Sure Boy anaingia pale kwa sababu wachezaji wawili wa Afrikano walikuwa wanamkaba Mayele. Kwa wenyewe ukikuta timu wanaikaba. Kwa Sure Boy alikuwa anakwenda pale akiwa free. Anaomba mpira katika kila eneo. Anajua namna ya kujiposition. Na akipata mpira alikuwa anajua aupeleke wapi. Kwamba anaweza akavuta watu kwake. Alafu akimvuta mtu mmoja, maana yake mchezaji mmoja wa Yanga anakuwa yuko free. Kwa anaweza akatoa pasi ambayo inakuwa na madhara kwa wapinzani. Lakini tukishambuliwa mara nyingi sana Sure Boy ukiona mpira upo huku na huku, anakuwa kwenye duara la katikati. Kwa tukishambuliwa akirudi nyuma, maana yake anakuja kukava nafasi moja ya mabeki, kwa sababu wale wawili wanabaki na Mayele hawaji wote. Kwa huku anakuwa pungufu. Akija tu Sure Boy, maana yake unakuta Dickson Job, Bangala, Dickson Job au Bangala wanakuwa wako free. Hawana mtu mmoja kati yao. Ukijumlisha na golikipa wetu Diarra, maana yake unakuta wachezaji wa Yanga wawili hawajazongwa. Kwa hiyo clearance ya mipira inakuwa rahisi zaidi. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kazi aliyoifanya, hata movement ya goli yenyewe, tulikuwa tumetoka kushambuliwa.
Ndio.
Aliwahi pale katikati kuongeza watu na aliuomba ule mpira kabla ya Aziz Ki kuamua kuupeleka kwa Faridi Musa. Aliuomba yeye pale. Lakini Faridi akaamua kuvusha kwenda kwa nani, Aziz Ki akaamua kuvusha kwenda kwa Faridi Musa. Na wakati Faridi anahangaika na wale mabeki wawili pale, wakati kuna mchezaji amepita kwenda kuomba, Sure Boy alikuwa pale katikati kutoa msaada kwamba niko hapa na nawaona wachezaji walioko kwenye box kuliko wewe ambaye unazongwa na mabeki. Na Faridi alifanya kile kinachostahili. Na ndo akapiga pasi ile ambayo nadhani aliweka rula afu akachora pale. Ikafika pale pale kwenye kichwa, ikarudi, watu tukapata goli. Kwa hiyo ndio maana nikaona kwamba huwezi ukawasifia wote, unasema big up team, lakini kuna mmoja ambaye alikuwa alileta chachu, nikampongeza. Kwa hiyo ilikuwa hivyo, na kwa kweli tunawapongeza wote, viongozi, benchi la ufundi, wachezaji na mashabiki wote ambao walihakikisha kwamba tunapata ushindi kwenye huo mchezo. Na ndivyo Yanga tunavyotakiwa kuwa. Mkifungwa mfungwe wote, mkishinda mshinde wote. Sio mkifungwa timu ya Engineer Hersi, mkishinda inakuwa ya kwenu. Unajua, yani hiyo ndio mentality ambayo sisi muda mrefu tulikuwa tunapigana iondoke, kwamba ikifungwa isiwe timu ya Msola. Ikifungwa ni timu yetu wote. Tukae tujadili tu namna ya kushinda mchezo unaofuata. Kwa hiyo ndo ambayo tunataka iendelee kuwepo. Ni bahati mbaya sana sasa hivi zimetokea issues za kwamba yani anatajwa mtu badala ya kutajwa timu. Na sijui wa ushabiki umetoka wapi. Unajua, sisi ambao ni mashabiki wa Yanga tumeanza kuipenda Yanga zamani. Tunajua matokeo machungu ya mpira. Sisi sio mashabiki wa TV, sio mashabiki wa kwenda kuhojiwa. Ukiona shabiki anakwenda kuhojiwa baada ya mechi anakimbilia kamera akaseme, akauseme uongozi, akaseme, sisi Sijui ni mashabiki, lakini hatukuwa sisi, hatukukuzwa hivyo. Sisi tumekuzwa katika kuamini kwamba kuna machungu kwenye mpira na kuna furaha kwenye mpira, na haya yote inabidi tuyabebe. Siku ukipewa machungu, tafakari namna ya kuondoa yale machungu katika mchezo unaokuja. Siku ukiwa na furaha, tafakari namna ya kuendeleza furaha yako. Umeelewa? Ndivyo tunavyotakiwa kuwa mashabiki wa mpira. Sio tu kwa mashabiki wa Yanga, hata mashabiki wa timu zingine. Nimeona hata timu zingine huko wamefungwa mechi moja, sio wametoa sare. Matusi, matusi kwa makocha, matusi kwa viongozi. Let's win together and lose together. Timu tuliyoipenda haiwezi kushinda mechi zote, haiwezi kushinda milele. Lazima kuna siku ita drop, kuna siku itatoa sare, kuna siku itafungwa, kuna siku itashinda.
Suluhisho la uhalifu limepatikana. Inawezekana umewahi kupatwa na tukio la kihalifu nyumbani kwako, kwenye miradi ya ujenzi na kwenye shughuli mbalimbali za kijamii. Ungekuwa umegundua mapema kama wapo Emaco Security Systems Limited, ungepata usalama wako na mali zako. Hakuna hasara yoyote ungeipata kwa tukio la kihalifu. Emaco Security Systems Limited wangedhibiti yote hayo. Wanajihusisha na shughuli zote za ulinzi kwenye maeneo mbalimbali kama makazi ya watu, makanisa, maduka, yadi na kadhalika. Pia wanafunga CCTV cameras. Wanafanya kazi kwa umahiri, uweledi na uaminifu kudhibiti matukio yote ya kihalifu na kuhakikisha usalama wa mteja na mali zake. Wanapatikana Uhuru Road, Buguruni Rozana. Wapigie simu namba 0753599377 au 0687717190. Email emacotanzania@gmail.com. Emaco Security Systems Limited. Ulinzi wako ni jukumu letu.